Loshushu Lokitar visiting one of her patients. As a traditional midwife, it is her duty to ensure mother and child are doing well even weeks after birth. But Loshushu is not the midwife that helped Apapel Lokurei deliver her baby safely. Akapel delivered in hospital. Loshushu, the midwife, took her to Marte District Hospital here in Samburu as soon as labor set in.
Kemam robo namna kwa sababu
Nasema hata yeye anashukuru Lochuchu kwa sababu kama alikuwa si Lochuchu angesaidika.
This is the new role Loshushu and other midwives now play. In one of the projects launched by AMREF, M-Pesa Foundation and Farm Care with the county government of Samburu, traditional midwives have been equipped to help women deliver their babies at the hospital.
We can see that the county itself has got a high total fertility rate of about 6.3, and which is more or less double the country, which is 3 point something.
The job has not been easy for a Samburu woman. Tradition that requires women to deliver from home, with rituals being performed on them after birth, had made it hard for her to convince women to attend antenatal clinic.
Totoni atamar ayong adol
Anasema vile alipata mafunzo la ukipata mimba lazima uende uanze kliniki. Anasema sasa yeye anaamini sana hospitali. Ukipata mimba lazima uende uanze kliniki, ndio daktari akuangalie kila wakati ile matarehe umeandikiwa urudi. Kuna kimila. Kuna kimila mama anaweza kujifungua na haitakani damu yake ibaki hapa hata kidogo. Natakana yote kuletwe nyumbani ifanyiwe kimila. Mama kama ako na kimila, akienda huko hospitali, akijifungua hospitali lazima watamwambia daktari, huyu mama ako na kimila. Lazima damu yake isanywe iwekwe kwa bucket ama kwa box, akuje naye mpaka nyumbani.
At one time, it endangered her life.
Tama iyong moi nakolong
Alienda siku moja, mama moja alikuwa mjamzito, alikuwa anaumana, akaenda. Mama ya mzee huyo mama alimfukuza na panga, akasema enda, washa kukuja kuchukua huyu mama hospitali, hataki mama aende ajifungulie huko hospitali.
Through support from M-Pesa Foundation, the project is trying to create demand through community education. And through community education, we are doing things to do with community health volunteers training, training of mother-to-mother support groups, formation of those, and also father-to-father support groups. These are to help demystify the myths and also the deterring influencers at the community level. There are weak structures. The referral system is not fully working. We don't have enough ambulances in this county. And through that, the project itself, though not possible here in Sharda, but has tried to do something called transport voucher, which is trying also to assist mothers reach the health facility through payment for ambulance services.
Her passion to volunteer for this noble job was born after she delivered a stillborn from home. She says she almost lost her life. The drive for other women to survive childbirth is now her goal.
Nakolong edetakinea esimu robo ne eyei.
Anasema yeye mama mwenye anaumana akiumana kwa sababu anajua hapa hakuna gari na pia huko Marti hakuna gari. Anapiga simu kwa madaktari, anapigia Mercy, Purity ndio apate kujaribu kuomba gari. Kama anasema kama siku ingine wameenda kuomba ya polisi, ilikuja kusaidia mama moja alikuwa anaumana kwa hapa.
The midwives have been given phones that they are able to communicate with the nearby hospitals asking for help in the event one of them is about to give birth. Samburu is a vast county with lack of telephone network in many parts, poor infrastructure that has for many years made it difficult for many to access health facilities that are also far apart.
Anasema yeye hajasoma. Kama mtu atakuja kuambia anasikia hapa ni mgonjwa, atapeleka kwa mwenye amesoma. Alafu ndio amwandikie hiyo referral, ndio amkatie apeleke mpaka facility.
Tukaona idadi ya wamama wenye wanakuja kujifungulia hospitali ikienda juu. Kitambo tulikuwa na namba kama 2 hivi ama 1. Lakini siku hizi hata kuna wakati inaenda mpaka 12 kwa mwezi. Hiyo tunaona kama hiyo nini imetusaidia sana.
Madaktari wamefundishwa, Vile ya kusalisha vizuri, vile ya kufanya kama kuna kuwa na shida ama complications.
Even though the project has already saved lives, stakeholders say there's more that needs to be done to bring down the alarming number of women and children dying for not being able to access healthcare. Agnes Penda, KTN News.